Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa tumepiga kambi kufanya mahojiano na ndugu Pius Mwandu. Huyu ni mwenyekiti wa UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwenyekiti, nataka ni kuambie kwamba katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anaitwa Dr. Vicent Mashinji alivyoona ile tamko la Dr. Bashiru Ali, alisema kwamba wao CHADEMA wanawapika vijana. Kwa hivyo Watanzania wawaamini CHADEMA hata 2020 wawape nafasi ya urais, kwa sababu wao vijana wao wako imara, wako ngangari, wako fiti kwa ajili ya siasa za Tanzania. Na ninyi CCM bado. Unamwambia nini katibu wa CHADEMA?
Kwanza kabisa niseme kwamba katibu wa CHADEMA naomba nimsahihishe kwamba Tanzania tuna taasisi moja inayopika vijana bora sana, ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Taasisi hii imejitanabaisha kwa miaka na miaka, kwa miongo na miongo. Taasisi yoyote huwa ina michakato, kuna kukua, kuna kuyumba na kuna kuimarika. Kuna wakati taasisi yoyote inakumbwa na kashikashi. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini sisi ni bora kuliko vijana wa upinzani, kwa sababu tunaona sisi tunapewa nafasi, tunatenda. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliwahi kusema miaka kadhaa akiwa Tabora, aliwahi kusema kwamba hakuna maabara yoyote ambayo tunaweza kuwapima wapinzani kama wanaweza wakawa bora. Lakini kwa mwaka 2015 hawa vijana wamepewa nafasi. Tumeona wamepewa kuongoza majiji, wamepewa Arusha, wamepewa jiji la Dar es Salaam, wameongoza sehemu mbalimbali. Lakini jaribu kuona wamefanya nini zaidi ya fujo na vurugu. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalelewa katika misingi ya kutumikia watu na sio fujo. Kwa maana hiyo sisi ni bora sana katika kutumikia watu na sisi chama chetu kinatulea si katika kugawana vyeo, lakini ni katika na kufanya siasa ya maendeleo na kushughulika na shida za watu. Lakini yawezekana vijana wa upinzani ni bora sana katika kufanya fujo, lakini sisi ni vijana bora sana katika kushughulika na shida za Watanzania. Na ndio maana huwezi ukatukuta sisi tunapiga kelele, tunasemezana mambo ya hovyo. Jambo kubwa ambalo nataka nimwambie kabisa na vijana wa CHADEMA waamini kwa wajue, CCM ndo tanuru pekee ambalo linapika vijana na viongozi bora sana. Hata ukiangalia katika taifa letu ni taasisi gani ambayo imeweza kupika vijana wengi? Angalia leo tuna Rasi Makonda, tuna Ally Hapi, tuna Alasi wa Tanga ambaye alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi UVCCM hapa, Martin Shigela. Ni vijana ambao wamekuwa wamepikwa. Lakini ukiangalia upande wa pili tumeona ambaye ni DC Patrobas Katambi aliwahi kusema kwamba CHADEMA hakuna namna bora ya kuweza kupika viongozi na vijana huwa wanatumiwa kama makalai. Nadhani unakumbuka ile kauli aliwahi kusema kwamba wanatumiwa kama makalai. Kama alikuwa ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa anaweza akasema yale kwamba wanatumika kama kalai. Ni uhalali gani anaweza akapata mheshimiwa katibu wa CHADEMA kuweza kusema eti wao ni bora? Nataka nikuhakikishie kwamba UVCCM itaendelea kuwa ni tanuru la kupika viongozi walio bora kwa taifa letu na kwa mustakabali wa mahitaji ya taifa letu katika kusonga mbele na kwenda kujenga taifa ambalo linajitegemea katika kuleta uchumi imara.
Sawa, tuna na kutoa hapo na kupeleka pengine. Tunaelekea kwenye uchaguzi huu hapa, uchaguzi wa serikali za mitaa, then tutaingia kwenye uchaguzi mkuu. Na awali ulituambia zaidi ya vijana 5,000 wamehitimu. Tunataka tufahamu namna gani ambavyo hawa vijana wamepikwa kwa namna ya kwenda kupeleka hata elimu ya mpiga kura kwa wapiga kura, ambapo sasa hivi tunasema ni Watanzania zaidi ya milioni 50.
Ndio. Kwanza ni kuhakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kina utaratibu bora sana wa kuandaa viongozi wake. Na ukitaka ujue kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama bora zaidi hasa katika wakati wa kusaka mamlaka, sisi watu tunakaa tunakuwa ni kitu kimoja. Tumepata vijana wasomi zaidi ya 5,000 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Siku hiyo hiyo mkoa wa Dodoma walifanya, Morogoro walifanya. Tumevuna vijana wengi sana katika taifa letu. Wale vijana wanaenda kutekeleza haya ambayo wameyaona, kwanza kwa usomi wao, weledi wao na ubunifu wao kutokana na elimu walioipata.
Wataenda kutengenezewa mazingira bora ambayo yameandaliwa kuanzia katika matawi. Kwa mfano, matawi yote leo hii tunafanya mikutano ya ndani, tunafanya semina za ndani kuwaelimisha kwamba kuna umuhimu gani wa kuichagua Chama cha Mapinduzi na sio chama hiki. Na mimi naamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutupika sisi kama vijana. Moja, Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha sana vyama vingine. Kuna vyama vingine vinafanya siasa ya kugawana madaraka, lakini Chama cha Mapinduzi kinafanya siasa ya kushughulika na shida za watu, kitu ambacho kwa vyama vingine huwezi ukakikuta. Utakuta ni fujo tu upande mwingine. Kwa mfano, leo hii tunaona kabisa kuna ujenzi mkubwa, ujenzi wa miradi mikubwa. Kwa mfano leo hii tunapata serikali hii imejenga vituo vya afya zaidi ya 300 nchi nzima, jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea. Serikali hii imeweza kutoa mikopo kwa watu wenye uhitaji kutoka kupitia halmashauri. Kwa mfano vijana wanapata katika zile 10%, wana asilimia zao wanapata, wakina mama wanapata. Hii ndo CCM ambayo inashughulika na shida za watu. Kwa mnajili huo, hawa vijana waliohitimu kuanzia tarehe 11 kwa chuo kikuu, kwa vyuo vyote mkoa wa Dar es Salaam, hawa kazi yao ni moja tu, kwenda kuelezea mema yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza miradi mikubwa. Leo hii tunaona maji vijijini yanasambazwa, tunaona leo hii barabara vijijini zinachongwa, leo hii tunaona madawa hospitalini yanapatikana. Kwa mazingira hayo sioni namna, hatuoni namna ambao wanaweza upinzani wakatoboa. Sisi tunajiandaa kushinda kwa asilimia zaidi ya 99. Hiyo moja tutashughulika nao, tutajadiliana, lakini asilimia 99 ushindi tutapata 2019, kwa sababu historia inaonyesha lilikuwa ni jambo la nadra sana kwa mpinzani kuhama kutoka upinzani kuja CCM. Lakini sasa hivi imekuwa ni swala la kawaida sana mpinzani kutoka upande wa pili kuja Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni ishara njema. Lakini ukirudi miaka 2012, 2013 tulikuwa tunasikia Operation Sangala, Operation nani. Watu kutoka Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaondoka wanaenda upande wa pili. Lakini leo hii imekuwa ni kwamba watu wa upande wa pili, tena sio wadogo, wenye vyeo vyao wanaondoka wanakuja Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni ishara kwamba 2019, 2020 mambo ni moto.
Hapo hapo kwenye hamahama tuseme.
Ndio.
Niambie ukweli mwenyekiti, wala usiniongopee kwa sababu labda hili swali linaweza likawa linakula upande wako. Hivi ninavyozungumza na wewe kwa mwaka huu peke yake, au tuseme tangu wewe mwenyekiti wa UVCCM UDSM, wanachama wangapi umewapoteza ambaye naamini ambao walikuwa ni wanachama wa CCM wameenda upinzani?
Kipekee kwanza nishukuru kwa swali zuri. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuko vizuri sana. Hatujawahi kupoteza mwanachama yoyote. Zaidi tunapokea wanachama wengi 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 wengi. Vijana wamekuja na mwamko na sisi tuna sera yetu tumesema kwamba Rais Magufuli ametengeneza kula zake na ametengeneza wanachama wake wapya kabisa, ambao sisi kazi yetu ni kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuaccess ile opportunity ya kuweza kupata zile nafasi na kuweza kuingia katika Chama cha Mapinduzi. Nikuhakikishia kwa mwaka huu tu nilifanya kongamano tarehe 11 wa mwezi wa kwanza mwaka 2019, nilipokea zaidi ya wanachama 2000. Lakini ikaenda tena nikaja nikafanya kongamano kubwa tena la wadada ambalo tulipa thamani kwamba wadada na wenyewe kwa nafasi yao katika maamuzi ya taifa hili wana nafasi kubwa, ni wengi. Tukiangalia sensa inasema wao ni wengi na ni vijana, na wenyewe wakafanya kongamano, tumepata wanachama zaidi ya 3000 na kwa mwaka huu. Kwa maana tuko vizuri, na kusema kwamba sisi tutapoteza wanachama hiyo haijawahi tokea. Zaidi ya kwamba kila siku tunapata simu, tunapata jumbe ambazo vijana wengi wanahitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na kipekee nikuhakikishie tu kwamba baada ya mambo kukaa vizuri nitakualika. Kuna kampeni yetu ambayo tunaenda kuizindua inaitwa Jumuika Nasi 2019 2020. Itakuwa inazungumzia maudhui mapana zaidi, ni namna gani vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watashiriki moja kwa moja, sio nyuma, mstari wa mbele katika kukitetea Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa. Nikuhakikishie kwamba tuko vizuri ndugu yangu.
Hawa wanachama ambao umetaja hapo mwenyekiti, ni ambao pengine wamejiuzulu kutoka vyama vyao ama wamejivua wanachama au wamerudisha kadi wakaja huku CCM, ama ni wanachama wapya ambao ni labda fresh from easy advanced education na nini wanakuja huku chuoni, kwa hiyo wanaamua kujiunga na chama?
Ya, kusema kweli nimepokea wanachama wengi sana ambao ni wanachama wapya, lakini ni kwa asilimia ndogo ambao ni kubwa, zaidi ya wanachama 300 ambao wametoka vyama vya upinzani CUF. Nimepokea wanachama wengi sana baada ya Maalim Seif kuondoka. Nimepokea vijana wengi sana kutoka CUF, nimepokea vijana wengi sana ambao walikata tamaa baada ya Mtatiro kuondoka tu pale. Nilipokea vijana wengi sana wakaja Chama cha Mapinduzi. Kwa mazingira yale kwamba nina wanachama wapya wengi ambao Tumewapokea na tunajiandaa zaidi tena kwa sababu wamemaliza form 6, form 5, wamemaliza kufanya mitihani yao. Mwezi wa 11 nitapokea vijana wengi sana wapya. Kwa mazingira hayo nina wanachama wapya wengi wa kutosha, nina wanachama wengi kutoka upande wa pili. Nikuhakikishie kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua upya na kimeona wapi kilikuwa kinateleza na kimewaandalia mazingira bora vijana kutoka pande zote wanaotoka upande wa pili waje, sisi tutawapokea, tutawaandalia mazingira bora wakapokelewe katika kwa minajili mizuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mazingira hayo tu ni kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao ni umoja wa vijana ambao una historia kubwa hapa, kuna viongozi wakubwa walipita. Sisi wale tumewaandalia wale watakaokuja sasa mazingira bora ya kuja. Wapo wanaokuja upande wa pili, wapo ambao ni wapya. Nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi zipo kila siku, kwa maana tunawakaribisha sana hata wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.